Action for Humanity. Jambo wa ndugu, jamaa na marafiki, jamii yote ya Kentucky na vitongoji vyake vyote. Hii ni shirika ya Action for Humanity. Taarifa hii imeletwa kwa lugha ya Kiswahili pasina ubaguzi wa asili ya mtu, mila, imani, tamaduni au rangi. Lengo la Kiswahili kwa taarifa hii ni kutaka kupanua taarifa zaidi ili hata wale ambao Kiswahili ndio lugha yao ya msingi waweze kupata taarifa kamili na kutumia fursa zilizopo ili kusaidia kujibu katika baadhi ya changamoto na mahitaji mbalimbali yaliyopo au hata shida na matatizo mbalimbali katika jamii. Action for Humanity ipo kwenye anwani ya 2333 Alexandria Drive, Lexington, Kentucky, zip code 40504. Unaweza ukafike hapa kwa namna ya usafiri binafsi au hata kutumia usafiri wa umma, ina maana basi. Ukitumia usafiri wa binafsi basi anwani ni hiyo hiyo 2333 Alexandria Drive, Lexington, Kentucky 40504. Lakini ukitumia usafiri wa basi au wa umma, tuchukulie umetokea downtown, kwenye kituo cha basi cha downtown, kituo kikuu, basi utapanda basi namba 13, utakuja na barabara inayoitwa Harrodsburg Road na utashuka kwenye kituo namba 1527. Ni kituo ambacho kipo mkabala na majengo haya ambayo ni karibu na makutanio ya Harrodsburg Road na New Saco Road. Kwa hiyo kwenye kituo 1527, ukifika hapo kwenye hicho kituo, mkono wako wa kulia pale unaposhuka tu mbele yako, lakini mkono wa kulia utaona hayo majengo makubwa marefu. Basi ukifuata hayo majengo utaona kuna jengo hili hapa ambalo limeitwa Regus 1800 Offices. Ndipo utakapokuja moja kwa moja pasina kusita wala kuwa na hofu wala wasiwasi yoyote, maana ni eneo ambalo lina ulinzi wa kamera. Kwa hiyo hupo sawa sawa. Utakuta mlango wa kwanza huu hapa au loki huu unakaga wazi siku zote, kutafungua hivi utaingia. Na ikiwa ni masaa ya kazi, na maana Jumatatu mpaka Ijumaa kuanza minendo au majira ya saa 2 mpaka saa 10:30 jioni, huu nao pia unakuwa upo wazi. Lakini siku za wikendi kama Jumamosi na masaa baada ya hayo ambayo nimeyataja hapo, unakuwa umeloki, hauwezi kuingia. Kwa hiyo yale masaa ya kazi ukifika hapo utafungua kama hivi na unaingia moja kwa moja. Utakuta hii meza hapa ni meza ya wahudumu wetu. Wewe waambie kwamba mimi nimekuja hapa nina miadi au ile inaitwa appointment na Action for Humanity. Basi ukisema hivyo moja kwa moja atanyanyua simu na kupigia, na mmoja wetu atapokea simu hiyo ili kujua nini kinachoendelea. Atatutaarifu kwamba kuna mteja ambaye amefika au kuna mtu ambaye amefika na ana miadi au appointment na Action for Humanity. Basi atatokezea huko mtu au mimi mwenyewe ninayeongea au mwingine yeyote katika shirika la Action for Humanity kuja kukuchukua kutoka katika meza ya mapokezi. Basi ukiwa hapo utajisikia huru tu kukaa nafasi yoyote ile ili kusubiria huja kuchukuliwa au tukuhite. Basi hii ni kutokana na taratibu za hali ya afya pia tulionayo kuzuia maambukizi zaidi na kufuata kanuni za serikali. Ndio maana utatakiwa kwanza kusubiria hapa. Basi ukija kuchukuliwa au tukikuita, utakuja moja kwa moja kama hivi ninavyoelekea, na utakata upande wako wa kushoto. Upande wako wa kushoto utaona mlango wa kwanza utaacha, wa pili utaacha, wa tatu utaacha. Utafika kwenye mlango wa nne ambao umeandikwa Action for Humanity, ni mlango namba 129. Basi hapo ndipo utakapogonga, alafu utafunguliwa na kuingizwa kwenye mlango huo namba 129 au mlango mwingine kulingana na yule atakayekuja kukuchukua. Basi ukiwa humo tayari hujisikie pia umefika mahali panapohitajika, ndipo utakapokuwa umefika katika ofisi hii ni yangu mimi mhudumu wako Choma Elias, mhudumu wa kijamii. Kwa hiyo hapa kama mnavyojua tunatoa huduma za kijamii na za kiuchumi.
Ambazo zinajibu mahitaji ya jamii bure bure kabisa. Tunatoa msaada wa maombi ya ile inaitwa green card. Tunatoa msaada au huduma ya maombi ya vyeti vya usafiri au stakabadhi za usafiri, maombi ya uraia wa Marekani, maombi ya msaada wa chakula ile inaitwa food stamp, maombi ya kazi unapokuwa unatafuta kazi, maombi ya msaada au bima ya matibabu ile inaitwa Medicare au Medicaid. Pia tunasaidia ikiwa una matatizo yoyote serikalini. Kwa mfano una matatizo kortini, una matatizo ya masuala ya tax, labda mlifanya matax huku imekuletea matatizo hata kama ulifanyia wapi. Una matatizo labda kuna mtu amekushtaki kortini au kuna mtu amekupelekea mashtaka yasiyo na msingi na unaamini kwamba ni vitu ambavyo havihusiani na wewe. Tunakusaidia pia kukupeleka mahali ambapo unaweza ukapata utetezi wa kukusaidia kulinda hali yako ya maisha hapa Marekani. Tunakusaidia pia vile vile kukuunganisha na hata maduka yenye kuuza bidhaa kwa bei nafuu kabisa. Tunakusaidia kupunguza ile huduma ya kutumatuma pesa Afrika kupitia akaunti yako na huku labda una apply misaada ya serikali. Unaona? Kwa hiyo sisi tunachukua hiyo nafasi kukusaidia namna unavyoweza kupata bidhaa zako zote kutoka Afrika, lakini bila kutuma pesa Afrika. Kwa hiyo inakupatia wewe nafasi kubwa zaidi ya kutumia fursa za kiuchumi hapa na misaada ya serikali kiurahisi. Tunakusaidia pia katika mchakato mzima wa kuomba, mfano unahitaji kuomba nyumba au kupeleka maombi ya kununua nyumba. Tunakusaidia kutafuta zile zinaitwa mortgage, na maana kampuni zinazotoa mikopo au zinazokusaidia kupata mkopo wa kununua nyumba kwa bei nafuu. Maana hizi kampuni unajua ni biashara, zingine zinakuwa na gharama kubwa, zingine zinakuwa na michakato mirefu, zingine zinakuwa na masuala mengi sijui ya uchunguzi wa credit na kadhalika. Lakini tunakusaidia sisi kukuunganisha na mortgages ambazo zipo na bei nafuu na ambazo hakika mchakato wake unakuwa sio mrefu sana, hazina zile panda shuka nyingi. Kwa hiyo inakuwa rahisi mambo mengine. Tafadhali usisite kuwasiliana nasi kwenye namba 859 363 6644, 859 363 6644, na hapo utapata msaada. Imeletwa kwako na mhudumu wa kijamii Choma Elias kutoka Lexington, Kentucky, ofisi za Action for Humanity, kwenye anwani ya 2333 Alexandria Drive, Kentucky, Lexington, Kentucky, zip code 40504. Asante na kila laheri na afya njema.